E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopefully uko poa, uko good kabisa. Mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu mkaka Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake Tanasha Donna Oketch. We know kabisa ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa one among star ambaye anafuatiliwa sana, vitu vingi vinaanzishwaga ama vinaweza kuzuka juu yake, either vinaweza vikawa vya ukweli ama visiwe vya ukweli. But today nimekusogezea story kuhusiana na caption nzito ambayo ameweza kuandika baby mama wake Tanasha Donna Oketch ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Hivyo basi ikaonyesha kabisa kwamba still there is something going on between Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Tukifanya dose na TBT ya kwamba kipindi kile hivi nyuma kidogo Diamond Platnumz alionekana kabisa mpaka ilipotimia siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, ambao tunajua every year huwa watu mbalimbali wanasherehekea ama wanaweza wakawawishi wa watu ambao wanawapenda kinomanoma wapenzi wao ambao wanaweza wakawajali au wasaliti na vitu vingine kama hivyo, wanaoishi Happy Valentine Day. Hivyo basi Diamond Platnumz since siku imeanza ile tarehe 14 mwezi wa pili alikuwa hajaonekana kabisa kuweza kumposti mwanamama ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi akawa anaendelea kuposti mambo yake, mambo ya performance zake, show zake nini. As we know kabisa kwamba kwenye timetable ya Diamond Platnumz ilikuwa ina show kabisa kwamba itakapofika tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2020 basi atakuwa anaenda kukiwakisha kule Naivasha kule Kenya, lakini bado alikuwa tu up to that time ambayo ilikuwa ni siku ya wapendanao, alikuwa hajamposti baby mama wake. Watu wanajiuliza what is going on. Basi watu wakarudisha nyuma yale mambo ya kwamba tukifanya throwback, maybe ni kweli kinachozungumzwa ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ana mapenzi mazito, mapenzi mubashara na Hamisa Mobetto aliyewahi kuwa ex wake, ama tunaweza kusema mchepuko wake kwa namna moja ama nyingine, ambaye ni mzazi mwenzake. Hivyo basi watu wakaamini yeah, maybe this is true kabisa kwamba Diamond Platnumz still ana mahusiano ya chini chini na huyo mdada. That's why inaonekana kabisa kwamba hajamposti baby mama wake since morning mpaka now. Hivyo basi watu wakawa wanapaparuka, yani wako juu juu, wanaamini kabisa kwamba kile walichokizungumza basi kina ukweli, yale walikuwa wanasema basi there is the truth pale ndani ya yale ambayo alikuwa anazungumza, lakini wakasahau kabisa kwamba day ilikuwa bado haijaisha na mambo yalikuwa yanazidi kuhappen since morning, na tunajua kabisa kwamba ilikuwa imeonekana onekana hivi katika exclusive ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa interview huko nchini Kenya, huko Naivasha, ilionekana pembeni yuko na baby mama wake Tanasha Donna Oketch akiwa na mtoto wake ambaye ni Nasib Junior. Kwa hiyo ikaonekana kabisa mbona bado wako wote. Kwa hiyo watu wakawa wanashindwa kabisa kuelewa, maana ilikuwa ni moja kati ya clip ambayo inasambaa kinoma noma kwenye baadhi ya peji za udaku hiyo klipu, watu wakizidi kuaminisha kabisa kwamba wale ambao walikuwa wana diss na kumind ya kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch sasa hivi hawako sawa, mahusiano yameharibika kwa tetesi zilizopo zinazomhusu Diamond, mara Test Chocolate, mara Hamisa Mobetto, kwamba wameonekana bado wanazidi kula mahaba, ndio maana Telesiku akashindwa kuwepo kwenye ile EP ya Tanasha Donna Oketch. But I have to tell you kabisa kwamba chanzo cha kufanya uchunguzi kuhusiana na kile ambacho kilidaiwa kwamba Diamond Platnumz alipata emergency that day ya EP ya Tanasha Donna Oketch, tukifanya TBT, ilionyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna mambo ambayo yalifanya wasielewane, ambako ilikuwa ni kati ya Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya matangazo ambayo alikuwa anatakiwa yeye kuyafanya for that day ama yaweze kwenda aired, kwa akawa hayuko tayari, unaona, kwa sababu kulikuwa mna payment nzuri, that's why akaondoka na Mbosso. Hivyo basi watu wakawa na mind wakawa wanasema haiwezekani. That's why mimi nakueleza tu kwamba hichi kitu tunaweza tukakiweka kwa namna moja ama nyingine, maybe kuna ukweli kabisa ya kwamba wala Diamond Platnumz halikuwa hana kutokuelewana na Tanasha Donna Oketch. Hayo yalikuwa ni mambo mengine kabisa, matatizo ya kifamilia kama alivyoweza kueleza Diamond Platnumz. Tukamate hiyo tutupe kule, mimi niendelee kukusogezea story ambayo imenifanya mimi niketi nikusogezee, nikwambie tu kwamba kiukweli sasa hivi wambea mashavu yamewashuka, yani hawaelewi atawafanyia nini, cause mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa juu ya pendo la Tanasha Donna na Diamond Platnumz, as long as Tanasha Donna Oketch alishawahi kusema kabisa kwamba their love ama upendo wao ni unbreakable, haiwezi kutokea wakaachana, but since wao hapo walivyokuwa hawana mahusiano mazuri, amna anayemposti mwenzie. Tanasha Donna Oketch naye ile siku ya tarehe 14 since ilivyokuwa morning mpaka ikafika majira fulani hivi ya jioni, bado alikuwa anaposti mambo yake tu, vitu vyake ambavyo anaendelea kuvifanya, na Diamond Platnumz naye vile vile akawa anaposti mambo yake show, akawa anaposti na vitu vingine vingi ambavyo havihusiani kabisa na siku ya wapendanao. But kwa ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, tunazungumzia Queen Darleen, yeye aliweza kuposti akawawishi wote, ambako aliweka picha ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, mama yake pamoja na Uncle Shamte, alafu pia vile vile akaweza kuweka picha yake yeye pamoja na baby baba wake mpenzi wake. Hivyo basi ikaonyesha kabisa kwamba okay, ya hichi kitu kabisa kimekaa mkao nini, bado wanazidi kuwa na mahusiano mazuri. Lakini watu wakajiuliza why, kwani Diamond Platnumz naye hajamposti mtu yoyote wala hajaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusisha baby mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch? Lakini majibu yalianza kutokea pale ambapo watu walianza kuona ile clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha Diamond Platnumz anafanyia exclusive interview kule Naivasha, Kenya, alafu akaonekana baby mama pembeni akiwa yuko na Nasib Junior. Isitoshe kabisa kuna moja kubwa kuliko ambayo waliweza kuifanya, na hii ndio ambayo mimi nifanya niketi nikusogezeni kueleza kabisa kwamba maneno ama caption ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuidondosha kumwandikia baby baba wake, hii imetuonyesha kabisa kwamba kiukweli watu wanazidi kuteseka. Kiukweli yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa hayana ukweli yoyote. Hivyo basi Diamond ameendelea kumfurahisha mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa sababu ilikuwa ni siku ya wapendanao, kwa hiyo wakaweza kujivinjari kule maeneo ya Kenya. Mimi nikueleze tu kwamba kuna ujumbe mzito ambao Tanasha Donna Oketch aliweza kuandika na watu wakadrop na komenti zao, wakadondoka wakaelezea vile ambavyo wao wanajua, kila mtu akaongea. Huku ni somewhere in Naivasha ya nchini Kenya. Tanasha Donna Oketch akaweza kuposti picha ambayo inaonyesha mkono wa Diamond Platnumz. As we know, Diamond Platnumz kwenye mkono wake wa kulia ameweza kuchora tattoo ya simba ambayo ni tattoo ya hivi karibuni kabisa ambayo ameweza kuichora Diamond Platnumz, na mkono wa mwanadada Tanasha Donna Oketch huwa ana tattoo always ambayo imeandikwa Faith. Hivyo basi ni mikono yao kabisa, na tuna believe na tunaona hata katika Insta story baada ya kupakia video clip ambayo inasambaa kinoma noma, pia katika Insta story ya Tanasha Donna Oketch we have seen na tumeona kabisa kwamba walikuwa wanakula bata somewhere. Tunaweza kusema ni Valentine dinner party ya kwao wawili, siku ya wapendanao, wakaamua kujitoa dina maeneo ya Naivasha Kenya, ikiwa inaonyesha kabisa pembeni walikuwa wako na burudani nzuri ya kitamaduni kutoka huko nchini Kenya, wanakula bata kwa namna moja ama nyingine, na Diamond Platnumz akaamua kumfurahisha baby mama wake, akaamua kuonyesha surprise sasa kwa wabongo ya kwamba still wana relationship, still wanapendana bado, hamna ambacho kinaweza kikawazuia wao kuwa kwenye mahusiano. Hivyo Tanasha Donna Oketch akaweza kuandika haya kwa baby baba wake, kwa Diamond Platnumz. Kumbuka hii ni couple ambayo Tanasha Donna Oketch mwenyewe alishazungumza akasema upendo wao ni unbreakable, hata mfanyeje wao hawawezi kuachana. Yani ngumu kuvunja mahusiano kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Akadondoka na baadhi ya caption akaandika ya kwamba thank you Mia More for a special night and a happy Valentine Day to you all. Let us always remember to love each other every other day and not just today. Afu akaweka kimoji cha love, mikono ya kushukuru, alafu pia kimoji cha love akaweka hashtag love wins. Mimi nikueleze tu kwamba hii caption ya Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti hiyo picha ya mikono akiwa wanagonga cheers ya glasi za wine, akaweza kuandika maneno hayo ikiwa na maana ya kwamba asante mpenzi wangu kwa hii special night ambayo ameweza kumwandalia, alafu pia happy Valentine Day, heri ya siku ya wapendanao kwenu nyie wote. Alafu akasema anaomba tu ya kwamba tukumbuke ya kwamba tunatakiwa tupendane kila siku, tupendane wote kila siku, sio tu kwa siku ya leo. Alafu akaweka hivyo vimoja, alafu hiyo hashtag love wins means kwamba ni wapenzi ambao ni mapacha, mapacha wapenzi, pacha wapenzi. I don't know how to make it, lakini inaonyesha kabisa kwamba ni love twins wamekutana, ni wapenzi ambao ni mapacha, hawawezi kutengana. That's why alisema unbreakable means kabisa kwamba ni mapacha. Unajua mapacha ni ngumu sana kuwatenganisha. That is what Tanasha Donna Oketch ameandika. Ni caption nzito, caption yenye maana yake, maana ambayo kiukweli inaonyesha kabisa uhalisia kwamba still bado wako in relationship, bado wanapendana. Sasa tukija kwa upande wa Bongo, comments zilikuwa ni kama zote, cause watu walikuwa hawaamini hivi ni kweli kwamba Tanasha amemfanyia hili Diamond kwenye Valentine Day yake, na ni kweli kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kumfurahisha Tanasha Donna kwenye siku ya wapendanao na wakaweza kujivinjari kule Kenya, na akasema yote ambayo yeye anahisi ambayo yamemfurahisha kwa kumshukuru baba wake Diamond Platnumz kwa kuandika hiyo caption. Lakini basi wambea nao hawakuchelewa, wakaweza kudondoka na comment. Unajua mengi alikuwa amezungumza na Bongo, mimi sijui Bongo huwa wanahitaji nini, but still walizungumza na kuweka yao ya moyoni kusema kabisa kwamba kuna wengi walikuwa wametarajia mengi. As we know, pia Diamond Platnumz aliweza kudondoka na kuweka hadharani ya kwamba tarehe 14 mwezi wa pili kuna mambo ambayo yatatokea. Watu wakawa wanaweka imagination zao, wakasema maybe ataweza ku break up na Tanasha Donna Oketch, au anaweza pia akamvisha pete mdada yule, ama pia anaweza akasema lolote juu ya mdada Tanasha Donna Oketch, but bado hajafanya lolote na siku imepita, hatujaona chochote cha ajabu ambacho amekifanya, but aliweza tu kumtoa out baby mama wake D na nini, akaamua kumfurahisha baby mama wake kwa kumuonyesha upendo wa dhati kabisa. Hakikisha kabisa kwamba naye anafurahia katika siku ya wapendanao huko Naivasha. Tanasha Donna Oketch alipomaliza kuandika hiyo caption, comment za wadau ama tunaweza tukasema comment za watu ama wabongo wabongo zikashuka kama ifuatavyo. Watu wakasema kabisa kwamba I'm happy for that mama, show them. Alafu pia kuna wengine wakasema jamani, wabongo wataweka wapi sura zao? Ndio maana mimi kama mimi na zangu 50 zangu. Yani yeye ashabiki kokote wala zungumzi kokote. Mwingine akasema waliosema umeachwa jamani, tunawaonea huruma. Happy Valentine Day na day pia vile vile wakaweza kuwawishi pia vile vile. Kuna mwingine akasema kabisa kwamba kiukweli let the love lead you guys, I love you, I love you. Alafu akaweka kimoji cha mambo ni fire, mambo ni moto, alafu kilavulavu. Diamond Platnumz naye hakuwa nyuma baada ya mama wake kuposti hiyo picha alafu kuandika caption, naye pia akaweza kudrop na comment yake akaweka viua vile vya uwaridi alafu love katikati, ua la uwaridi tena. Hivi ndivyo ambavyo watu walifunguka, watu wakaendelea kuteleza comments. So many comments ni nyingi sana katika pages za Instagram za watu hawa hapa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, according to vile ambavyo watu walikuwa wametegemea. Kila mmoja alikuwa ametegemea yake, kila mmoja alikuwa ametegemea maybe hamna tena mahusiano kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Mwingine alitegemea basi tarehe 14 maybe ni siku ambayo Diamond Platnumz atamvisha pete Tanasha Donna Oketch ama atafanya kitu cha kitofauti kwa mdada huyo hapo, but bado haijatokea. Pia vile vile wengine wakahisi tu itaendelea kupita siku nzima, maana Diamond Platnumz alichukua muda sana kuposti na kuonyesha kabisa kwamba yuko karibu na mdada Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day tukaja kujua ukweli kabisa kwamba ameamua kumfurahisha baba mama wake kwa upande huo hapo, kwa kumpa wakati aendelee kusherehekea, akamfurahisha, akamfanyia surprise, wakaendelea kula bata kule Naivasha nchini Kenya na Tanasha Donna Oketch. Mimi nikueleze tu kwamba this is one among the big story, maana mengi yalikuwa yamezungumzwa kwenye social media, IG, Facebook pamoja na Twitter, lakini bado mambo yakawa tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wametegemea. Diamond Platnumz akaonyesha kabisa kwamba ni kweli mapenzi yao kama anavyozungumzaga mdada Tanasha Donna Oketch kabisa kwamba ni unbreakable na let the love lead them, maana ndivyo iko hivyo, wanapendana na wanampenda pia mtoto wao. That's why katika bata pia mtoto hakukosekana kwa namna moja ama nyingine, na wakala bata wakapendana sana sana. Hivyo basi tutegemee mengi zaidi, na leo pia tunaweza tukashuhudia mengine mengi, kwa sababu Diamond Platnumz anaenda kukiwakisha tena kule Naivasha, maana ana perform ya today tarehe 15 mwezi wa pili 2020. Mimi ni yani anao kiniita hivyo na kumetisha kinoma noma. Alafu pia ku drop that comment of yours, uzungumze kuhusiana na caption ambayo mdada Tanasha Donna Oketch amedondoka nayo na mapenzi bashasha kabisa, mapenzi mubashara ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Unaweza ukadondoka ukazungumzia lolote juu ya story hii ambayo mimi nimekusogezea. Bye bye.